Rafiki yangu leader of majority ya National Assembly Bwana Kimani Ichung'wah, mtu ya Mugundoi.
Hey, Emurua Dikirr. Yomune. Omigomie. Muko kwa network. Hii ya tutam. Hebu nione tutam ya Emurua Dikirr, tutam, tutam. Hey, muko hapo? Tutam ya huyu Ng'eno na Kithure Kindiki. Eh? Oh, huyu Ng'eno sio tutam. Ni four term. Anaenda nne na anamaliza. Ni mwanaume sio mwanaume? William Ruto si alikuwa mbunge 3 term? Si sasa anamalizia term yake ya kwanza 2027. Alafu 2027 mnasema aje? Ya William Ruto ni ngapi? Ati ni ngapi? Na ya Kithure Kindiki na ya governor. Mko hapo? Sasa unajua huko Nairobi iko watu wako na kisirani na fujo ati ya maandamano, na sio maandamano. Maandamano ile inakubalika kwa katiba ni maandamano ya amani. Useme lako, mwingine aseme lake, lakini sio kuharibu mali ya watu wengine na kuleta maafa. Kweli si kweli? Wale wa maandamano ya maafa na kuharibu mali ya umma tuwaambie shetani nini? Shetani afanye nini? Maandamano ya maafa shetani, maandamano ya kuharibu mali ya umma ishindwe, si ndio? Nimesikia sababu wamekosa ajenda. Wakati wanatembea mahali popote Kenya, wanafuatana na vijana wa vurugu, watu wa kupiga watu na miti ya majembe, kukatakata watu na fujo kila mahali wanaenda. Wale mumeona ile team ni timu ya fujo mfululizo, timu ya siasa mfululizo, timu ya matusi mfululizo, timu ya chuki mfululizo. Ukiwauliza ajenda yao, wanakuambia ajenda yao ni William Ruto. Ukiwauliza William Ruto amefanya nini, wanasema one term. Sasa mimi najiuliza, jameni, we Emurua Dikirr, mwanaume amepewa kazi hata term moja, hata quarter term imemshinda, hata hajamalizia mkondo moja, ati anaambia mwanaume wa kutembea safari mrefu, anamwambia one term. Huyo mtu kweli kichwa yake iko sawa sawa? Lakini tunataka tuwaambie, sisi hatutabishana na wao kwa siasa za chuki, siasa za ukabila hapa Narok. Si mnaishi kabila zote kwa amani? Na nashukuru viongozi wenyu wa hapa Narok, wakiwemo mama wa county, gavana wetu Ntutu, huyu mtu ya Emurua Dikirr anaitwa Ng'eno ama Gong, si ni watu ya amani? Unajua Gong unaweza angalia yeye saa ingine akitoa fujo ufikirie ni mtu wa fujo, lakini si mtu wa amani. Gong ni wa amani, sio wa amani? Huyu sio mchochezi, sio mtu wa ukabila, sio mtu wa fujo ya uchochezi na chuki. Umeona wale ambao wanachochea watu huko Nairobi, siasa yao ni ya chuki, ni ya ukabila, ni ya uchochezi na hawana ajenda yoyote ya mwananchi wa kawaida. Sisi tunatembea kona zote za Kenya, tumetoka Kehancha, sasa tuko Emurua Dikirr, tunaenda Ruiru huko Kiambu, ili sehemu zote za Kenya watu waweze kuelewa ile ajenda yetu ya bottom up ambayo Mheshimiwa Ng'eno anatusaidia kwa bunge la kitaifa kuhakikisha ya kuwa masoko, sababu huyu ndiye chairman wetu wa housing, ambapo wanajenga masoko. Yale masoko yanajengwa hapa Emurua Dikirr na Narok County, tuhakikishe yakikamilika, mama wa Emurua Dikirr, akina mama wa Narok ndio wako na pesa ya kutosha kuingia kwa zile masoko wakiwa na vijana yao, wawe na capital ya kutosha wafanye biashara. Tuendelee tusiendelee? Sasa wale Nairobi wanatuambia ati tukitembea hapa Emurua Dikirr tumekuja kuwahonga. Ni hongo ama ni pesa ya biashara? Nyinyi mnataka tutoe ama turudi nazo kwetu? Tutoe. Tutoe pesa zijenge akina mama, zijenge vijana wetu.
Waendeshe biashara zao, na tuwaambie wale wakora, wale wanaharibu biashara za wengine huko Nairobi na kwingineko, Wakenya hawataki siasa ya fujo, Wakenya hawataki siasa ya chuki. Wakenya wanataka amani, wanataka umoja, wanataka nguvu ya kuendesha biashara zao na kusaidiwa na viongozi wao, sio kuchochewa na viongozi wao. Kweli si kweli? Tuendelee namna hiyo. Sasa nikienda huko Ruiru, niwaambie Emurua Dikirr, muko tutam ama muko pande gani? Muko tutam? Hebu nione tutam ya William Ruto na Kindiki. Hey, Kongo imesing. Sasa mimi sinitoe kidogo tu niende. Kidogo. Kidogo. Kidogo tu. Kubwa kidogo. Kama ndume moja. Kirgit ngapi? Mbili. Siwezi toa moja sababu mimi sio wa one term. Nitoe mbili sababu mimi ni mtu ya two term, si ndio? Ama nitoe 3, ama nitoe 4. Si angeno imefika 4.
Wewe ni four term.
Tuongeze ya governor. Haya, nitawapea shilingi 750,000, 750,000. Tusonge tusisonge? Tusonge tusisonge?
Governors.
Nikimalizia, Your Excellency Deputy President, sababu nimekupata hapa Emurua Dikirr, na wewe sio ndio hiyo 750,000. Na huyu muungwana akipanga ya hawa vijana wetu, sababu vijana wa Emurua Dikirr wametuonyesha ni watu ya amani. Ukipanga ya watu wa Emurua Dikirr uniambie nirudi tena na ingine kama hiyo, si ndio? Your Excellency Deputy President, please do not allow yourself to be diverted from the focus you and President William Ruto have on delivery to the people of Kenya on the promises that we made to them. Your Excellency, those who want to dissuade you from focusing on the work that you are given by the people of Kenya together with William Ruto, we want to tell them, if you imagine that you will cause chaos and swim to power over or on the blood of innocent Kenyans, the people of Kenya will not allow you to swim on their blood, to cause bloodshed, to destroy properties in Nairobi and elsewhere in Kenya, so that you can find positions of power for yourselves and your disgruntled friends. We want to tell you today from Emurua Dikirr, the people of Kenya desire peace. The people of Kenya desire leaders who have an agenda, leaders who have a vision, leaders who are focused on delivery to them. Stop destroying property, stop destroying the lives of the people of Kenya so that you swim on the blood of Kenyans to positions of power. If you want William Ruto to leave office, ungoje 2027, get an agenda, mobilize people around your agenda, but stop mobilizing people, stop mobilizing Kenyans around hatred, around incitement, and around issues that will cause despondency and breach of peace in our country. Tuendelee tusiendelee? Si lazima ningeongea Kiingereza kidogo. Si wale watu rais afinyane na wao. Awafinye asiwafinye? Na Deputy President, ukiona rais, mwambile ile upanga alipewa ile pale Kasarani ni ya kulinda mali na maisha ya Wakenya. Rais hana choice. President William Ruto has no choice but to defend, protect not just our constitution, not just the rights of those who want to peaceably demonstrate or have processions, but he is charged with the singular responsibility by our constitution of also defending the lives and property of Kenyans against useless politicians who want to ride to power on the blood and destruction of our country. Huyu Kindiki aendelee asiendelee? Ashikilie rais ama akuwe mtu ya ukabila? Tumwambie asikana asiingie ukabila, si ndio? Asiingie siasa ile ya chuki. Si uliona chuki vile inapeleka nchi? Ukabila si umepeleka mwingine nyumbani? Na sinaona hata 2027 wataenda waende waende waende. Mnasema waende? Kongoi missing, turudi tena siku ingine. Ati tuambie William Ruto arudi. Atembee tena hapa Dikirr. Arudi. Apangane na nyinyi. 2027 mtapanga. Mtampanga na huyu Kindiki. Mtapanga na Ng'eno Fotam.
Mtapanga na governor tutam na mama county tutam. Kongoi mising, asanteni.
Na uto. Mheshimiwa, asante sana. Yenye anafuata sasa ni governor wa Narok. Olearidak.
Sindala e sindala, sindala, sindala e sindala, ye karara sindala. Kichama baba kwa mingin, kolon ngorietab sukul, kwa kochama mwalimu. Sindala e sindala, ye karara sindala, sindala e sindala, ye karara sindala. Kichama ni kwa mingin, kondewa kimyet kimyet, nyokiama choronokchu.
Haya,
Sindala e sindala, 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 sindala.
haya, haya, basi watu wa Emurua Dikirr, hamjambo? Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Tuko na wageni chungu mzima. Mumeona ama hamjaona? Mumekaribisha ama hamjakaribisha? Mumeambia watu wa Narok wako chonjo, na sisi ni watu wa two term. Hebu tuoneshe, tikisha, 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 tikisha. Bas, Your Excellency the Deputy President, wabunge wetu kutoka Kenya mzima na wakaaji wa Emurua Dikirr, tunataka kuchukua nafasi hii kwa niaba ya wakaaji wa Narok niwakaribisha wageni, tuseme karibuni. Mumeambia wakaribie. Hebu tufanye hivi mkono, fanya hivi mkono. Wakina mama, si tunataka maneno? Hebu tufanye hivi. Wakina mama, tumesema wageni wafanye nini? Wako karibu. Wafanye nini? Wafanye nini? Bas, mimi nataka nichukue nafasi hii niseme nimefurahi sana. Mimi kama gavana wenyu tulikuwa hapa tukipea watoto basari Januari ili watoto waende shule. Tulikuwa hapa ama tukua? Tulikuja pia hapa tukalete mambo ya buses zile ambayo Johana Ng'eno alilete. Tulilete mambo ya maendeleo chungu mzima. Ni kweli ama sio kweli? Na ningependa kama kila mtu angenyamaza kidogo. Tumesema ya kwamba wakina mama, tumesema wakina mama leo tumekuja kuwachangia. Si tumesema tumekuja kuwachangia? Siku ile tulikuwa hapa niliwaambia tutarudi ama sijasema? Tumerudi ama hatujarudi? Mimi nataka kuambia Deputy President hapa, sisi kama wakahaji wa Narok, sisi ni watu ambao tuko kwa serikali na tunaendelea na kasi mzuri ambayo tunajua itasaidia wakina mama wetu. Lakini tumesikia watu wanataka mambo ya maandamano. Mimi nataka kuuliza watu ya Narok. Hapa Narok niko na kabila zote ya Wakenya. Tuko na Wakipsigis, tuko na Wamasai, tuko na watu wengi ambao wanaishi hapa katika kaunti yetu. Na hiyo maandamano haiwezi kutusaidia sisi kama wakaaji wa Narok. Ile kitu inatusaidia ni watu wakuje tufanye maendeleo. Mimi naomba watu wa Narok mjue ya kwamba gavana wenyu ni gavana ambayo anataka watu wote wa Kenya wakae na amani. Lakini mambo ya maandamano wanaleta Nairobi, sisi Narok County tutakubali? Tutakubali kweli? Hiyo mimi nimetoa onyo kwa wale watu ambao wanaleta maandamano. Narok iko na makabila zote na tunataka watu wote wakae na amani. Pia nyinyi watu wa TV, tunawaomba Ya kwamba sio tu mambo mbaya ndio mnaweka TV, pia muweke mambo mazuri ambayo tunawafanyia Wakenya. Sisi tunataka kuambia rais wetu William Samoei Ruto na Profesa Kindiki, sisi kama kaunti ya Narok, South Rift na North Rift, sisi tuko lock, tuko kwa serikali kabisa kabisa. Ni hivyo ama sio hivyo? Tuko hapa tuko. Mimi nataka kuwaomba watu wa Emurua Dikirr, tumetembea na nyinyi kutoka zamani na bado tunaendelea, na tunaona leo wakina mama, ile mambo ambayo mlikuwa na shida, tuko na wakina mama ambayo walikuwa wanaenda kukata miti ili waweze kutoa makaa, wale wengine pia ambayo wamejingisha mambo ya kupiga pombe. Leo tunataka kuwatoa ili mfanye biashara kama Wakenya wengine. Tumekubaliana hapo? Mambo ya kuchoma tena makaa imeisha. Mambo ya pombe mbaya leo imeisha. Na tuko kwa serikali ndani ndani kabisa. Mimi nawapenda sana kwa sababu nyinyi ni watu waungwana. Na mnaona leo wageni wamekuja kutusalamia. Wa vijana, leo ni mambo ya kina mama. Bado tunarudi mambo ya vijana, boda boda, bado tuko na nyinyi. Kwa haya machache, mimi nimefika hapa na nimeweza kutoa shilingi, hebu kidogo tu kijana. Na kwa sababu naibu ya rais, mimi nilikuwa nimeomba wanabiashara wanisaidie. Wanabiashara wamekuja kutoka mbali, naomba tu wakuje waniletee pesa hapa, alafu nikualike. Tumesikizana? Si tumesema tutoe pesa? Na leo ni wakati ya pesa. Bas, mimi nataka niseme hivi. Simama tu hapo. Ondoka, ondoka wewe. Nasema wapi hiyo kitu ya kuweka pesa? Leta hapa, leta hapa. Your Excellency. Your Excellency, mimi nimekuja na milioni 1.5. Na pia niko na Governor Parjok amenisindikisha na shilingi 100,100. Haya, hao wengine biashara, asandi. Asandi. Asandi, haraka haraka. Shilingi 100,100. Asandi. Mnamwenda iko. 100,100. Asandi. Asandi 100,100. Asandi. Asandi, asandi. Shilingi 100,100 namna hiyo. Asandi, shilingi 200,000. Asandi. Asandi, hebu ondokeni, ondokeni. Haya, twende, twende, twende kazi. Twende, twende kazi. Haya, leteni, leteni. Elfu, asandi. Asandi sana, asandi. Thank you very much. Thank you very much. Asandi. Asandi. Elfu, asandi, asandi. Haya, asandi. Haya, asandi. Thank you very much. Asandi. Ashandaua 10,000. 1,000, asandi. 200, asandi. 100,100. Two term, 200,000, asandi. Asandi, asandi. Haya, 10,000. Haya, asandi, 100, 100, asandi. 6,000. Haya, haya, enjo ndalo, enjo ndalo. Haya, asandi, 50, 30, ni 20, 10, 20, 10,000, asandi, 20,000, 100,100, 20,000, 5,000, asandi, asandi, 100,100, asandi, elfu namna hiyo, asandi, asandi, asandi. Haya, haraka. 100,100, asandi. Haya, asandi, asandi. 300,000, asandi. Haya, kore nono. 100, asandi. Haya, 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 ndawa. 1,000, asandi. Asandi, asandi. Thank you, thank you. Asandi. Asandi, 10,000, asandi. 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 200, asandi. Haya, wapi hiyo ni nyingine? Haya, twende wewe. Alafu 50. 50. Asandi. Asandi. Asandi, 10,000. Harakisha. Wewe wacha wewe, hii maneno yote ya 100,100, asandi. Haya, asandi. Haya, asandi. Haya, haya. Mumeona watu wangu vile wamefanya? Tamu ngapi? Tamu ngapi? Asandi. Sasa nataka nichukue nafasi hii. Nataka sasa nichukue nafasi hii.
Kale hey hey. Konai ne? Kale konai ng'al?
Kale konai ng'al kale ii kole gavana kotune. Gavana kotune. Ongen ole kakonech siling ata? Ongen ole kakonech siling ata? Kale ii kakonech gavana silingisiek ak bikyik. Koker is pichanji? Koker pichon pangonok is? Ongen ole katindoi tongloisiek ii? Kakonech gavana milionit 1.5. Akoskoten bikyik ak milionisiek 18 ak 500. Koik milionisiek ata? Milionisiek 20. Olen tutamo. Tutam. Karibu.
Sasa nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya kaunti ya Narok nipate nafasi vizuri, niambie wabunge wote msimame. Hebu msimame tu wabunge, na pia Soipan msimame wote. Sasa ni wakati ambayo tunataka kukaribisha naibu ya rais, ndugu yetu Profesa Kindiki. Hebu muoneshe.
Ole amie uon koranget karisungushana ne chemotoreti itinye kwondo ak itinye lagok kasing'ung kityo ko ipakenan ilandi mamiten kasi mami mapato koratil ale meke wasting on time. Ole amie uon koranget karisungushana ne chemotoreti itinye kwondo.
Haya, haya. Hivi. DJ.
Haya, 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 haya. Hey. Eh? Hakuongea? Mnataka Toto asalamie? Nataka Toto aongee? Wangapi wanasema Toto aongee jameni nione? Toto uko very popular, salamia hapa.
Asante sana. Thank you very much, Your Excellency Kithure Kindiki, the Deputy President, na wabunge wenzangu ambao wamekuja hapa, mawaziri, magovernors. Big up Kawa Mune. Oh, bye bye. Asante sana Your Excellency, karibu sana. Hapa ni kaunti ya Narok, mimi ni jirani tu hapa Bomet, tunakukaribisha sana pamoja na rais wetu Dr. William Samoei Ruto. Sisi hapa tunasema agenda tu ni tu. Agenda ni tu. Huko Bomet sisi ni tutam. Hapa mko na agenda gani? Wapi tutam ya rais wetu? Wapi tutam ya naibu ya rais wetu? Acha mama watekisaka. Asante sana. Na wacha nitoe mchango yangu.
Toa mchango kidogo.
Ah, sawa sawa.
Toa, toa, toa.
Oh, sawa. Onge nolota mingin.
Simama achange jameni.
Mfuko bado ni toto.
Huyu ameanza msimu.
Na gon 50,000.
50,000 ni mzuri. Si amejaribu jameni.
Kongoi missing.
Wapi makofi ya huyu mama Toto? We, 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 we. Leo ni leo. Msema kesho jameni muongo. Big up Emurua Dikirr Chamgei. Big up Emurua Dikirr Chamgei. Yamune. Hey, let's not Jesu. Kikuren Arap Kindiki. Abunu Tharaka Nithi. Eh? Niendelee nisiendelee? Achame Yesu. Awendi Kipsangwe Tengayane. Wacha nione salamu ya Emurua Dikirr, Emurua Dikirr, Emurua Dikirr jameni. Yaani munakuanga hivyo. Munakuanga namna hii. Nyinyi ndio mmechagua huyu Ngong, huyu Joanna Ng'eno mara tatu sasa. Nyinyi ndio mnamchagua sasa mara nne, atapata mara nne. Huyu Ngong, huyu Ngong anatosha ama hatoshi? Huyu Ngong ni fire si fire? Huyu Ngong noma si noma?
Anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Ngong anatosha atoshi? Wacha nione salamu ya Ngong, Joanna Ng'eno, Ngong, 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 Ngong. Salala. Na huyu Gavana Ntutu je? Gavana Ntutu anatosha? Si yako kwa two term? Si Gavana Ntutu na William Ruto ni two term? Ni two term, si two term? Mutapatia Ntutu? Huyu Ntutu atapata two term? Wacha nione two term ya Ntutu, two term ya Ntutu. Na huyu mama Rebecca Tonkei ni two term. Huyu Rebecca Tonkei anatosha two term. Noma si noma, fire si fire. Wacha nione salamu ya Rebecca Tonkei jameni. Hey, nyinyi mmejipanga nakwambia. Na William Ruto je? William Ruto ni two term si two term? Ni shujaa si shujaa? Fire si fire? Kiongozi kiongozi. Wacha nione salamu ya William Ruto, William Ruto, William Ruto, William Ruto. Leo nimeamini hii mambo ni kama hakuna maneno hapa. Sasa wale wakora wanazurura huko Nairobi kuuza ukabila, watawezana na William Ruto? Watawezana na William Ruto jameni? Oh, mimi hata nahurumia hao jameni. Bas, kwa hivyo mimi wacha niseme mambo machache kwa sababu najua wananchi mmekuwa hapa na mmechoka kidogo. Leo tuko hapa kupiga sapoti akina mama wetu, na vile Mheshimiwa Ng'eno amesema ni kwamba mama akipata nguvu, mzee amesaidika, kijana amesaidika, kwa sababu wamama wetu ndio wanajua kuhifadhi pesa na kuitumia kwa familia yote. Lakini vile vile hata vijana tutawafanyia hafla yao, hata wazee tutawafanyia hafla yao. Na sisi tukiongozwa na William Ruto rais wetu, tumesema hatutangojea mpaka siku ya campaign ndio tunakumbuka akina mama, ndio tunakumbuka watu ya bodaboda, ndio tunakumbuka wazee. Tutasimama na hao saa hii wakati hakuna campaign, wakati hakuna uchaguzi, kwa sababu viongozi kazi yao ni kusimama na wananchi. Ndio umeona tumekuja hapa ili tushirikiane na akina mama hao ambao wamejitesa na kujihusisha katika mambo ya kuleta mapato bora. Wamejifanyia kazi yao. Na mimi nasikia akina mama wako na cheki yao inakuja hapa kupeanwa. Wameshachanga pesa yao kama akina mama. Kwa hivyo kazi yetu kama viongozi ni ile pesa akina mama wamechanga, na sio pesa kidogo, ni pesa nyingi, na sisi tuwaongezee kidogo ndio wapate nguvu zaidi, wapanue biashara yao, ndio wakuze familia na wakuze jamii. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee jameni, tuendelee, tuendelee, tuendelee. Salala. Wacha nikiwa hapa niwaeleze ya kwamba vile wenzangu wamesema, timu ya viongozi hapa Kenya ni timu mbili. Ni timu ngapi? Ni timu ngapi? Na leo nitawaambia mambo ya hizo timu. Timu ya kwanza ni hii timu inaitwa Kazi Bila Break.